Naam, dalili zote za kuonyesha sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufika katika eneo hili la Chelezo, bandari ya Mwanza ama South Port, ziko wazi. Naam, msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasili katika eneo hili la bandari. Naomba brass band mjiandae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili katika eneo hili. Nitaomba tutampokea kwa makofi, wafanyakazi kule tutapiga makofi wakati Mheshimiwa Rais akiwa anateremka katika eneo hili. Brass band, kaeni tayari. Naam, brass band, naomba makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika eneo hili la Chelezo, na pasipo kupoteza muda, naomba nimwalike Mhandisi Abel Gwanafyo, meneja mradi wa Chelezo na ukarabati. Kwa kifupi sana, meneja mradi, tunaomba utoe maelezo kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naitwa Luteni Kanali Abel Gordon Gwanafyo, msimamizi wa mradi wa ujenzi wa Chelezo. Naomba nitoe maelezo mafupi sana kwa ajili ya Chelezo kilivyofanyika mpaka kufikia hatua hii ya kukamilika. Chelezo hiki kinaanza ni sifa, Mheshimiwa Rais, kwamba kina uwezo wa kubeba tani 4,000. Chelezo hiki kimejengwa na wakandarasi kutoka South Korea, STX Engine, wakiungana na Sekion Construction Company Limited, na wazawa walikuwepo ambao ni Nyanza Road na FC Ministry. Hiki chelezo Mheshimiwa Rais, namba moja hapa, namba moja ni wakati chelezo bado hakijajengwa, ni site, eneo la ujenzi, lakini baadaye tukajenga uzio wa kuzuia maji ili tuweze kuanzisha eneo ambalo chelezo kitajengwa. Tukatoa maji baada ya kuweka hilo tuta ambalo tunaita cofferdam kwa lugha ya kitaalamu. Tukatoa maji, tukaanza kutoa udongo ili sasa tupate eneo sahihi la kujenga msingi wa kubeba reli ambazo ndo kama unavyoona hapo nyuma Mheshimiwa Rais, tayari chelezo kimebeba meli ambayo inaundwa. Baada ya hapo tukakwenda zege, tukasuka nondo, tukamalizia chelezo hapa chini. Na nondo zilizotumika hapa ni tani 6,000. Nashukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni mwanzo mpaka kukamilika kwetu ambako chelezo hapa namba 6 ndio inaonyesha mwisho wa chelezo kwamba ina vitanda 10, ina winchi 8 ambazo ndo hizi hapo unaziona Mheshimiwa Rais, ndo zinazoendesha sasa kuruhusu kitanda kipeleke mzigo au kurudisha mzigo. Kwa hiyo kwa ufupi hizo ndo kazi zilizofanyika Mheshimiwa Rais, kwamba kutoka hapa usawa wa nchi kavu kwenda kule chini ni mita 102. Reli hizi zimeshuka majini ambako ndo mzigo unakwenda kufuata mzigo au kuleta mzigo. Baada ya hapo ni kwamba chelezo hiki sasa kinaweza kutumika na kazi mbalimbali za ujenzi wa meli hata kwa nchi jirani. Kwa hiyo ni permanent infrastructure, ni kitega uchumi kwa nchi yetu ya Tanzania. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shujaa tupo salama, tabasamu lako nguvu ya taifa.
Unapambana sana, ninakupa sifa toka makamu mpaka leo ulipofika. Dereva wa taifa letu tatufikisha, hakuna nyumba bila mama eh.
Asante Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa kwa heshima usogee kwenye eneo
Mama Samia
ambalo ni kwa ajili ya uzinduzi wa chelezo. Niombe waziri mwenye dhamana, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge,
upole, uongozi unaujua,
mtendaji, afisa mtendaji mkuu, kaimu afisa mtendaji mkuu, kwa pamoja 1, 2, 3.
Mungu akulinde.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazindua rasmi chelezo katika bandari hii ya Mwanza.